Mtazamaji wa TBC1, karibu tena kwenye kipindi chako cha Nyumbani na Diaspora. Leo hii kwenye Nyumbani na Diaspora tutakuwa na Susan Mzee. Yeye amekuja kufafanua zaidi juu ya yale yanayohusiana na kongamano la diaspora na wajasiriamali wa Tanzania. Kwenye kipindi chako cha leo utakutana na Kiangazio Sekazi Nyoka. Huyu ni mstaafu wa jeshi la magereza. Aliwahi kuwa kamishna msaidizi wa jeshi la magereza. Ana mengi ya kutujuza juu ya jeshi hilo na changamoto zilizopo juu ya wafungwa waliorundikana na mengine yote kuhusiana na magereza. Lakini pia tutakuwa na Jessica Chemponda. Huyu ni mwana diaspora toka Daikota. Ana mengi ya kuzungumza juu ya Watanzania waishio huko na mchango wao kwa Tanzania. Anayekuongozea kipindi hiki ni mimi Maggid Mjengwa. Mpenzi mtazamaji wa TBC1, wiki iliyopita tulipokuwa tukijadili juu ya mkutano wa diaspora wa Tanzania hao waishio nje ya nchi na wenzao wa hapa nyumbani, Watanzania milioni 2 walio nje na hapa nyumbani, kuna kusanyiko litakalofanyika tarehe 13 ya mwezi ujao mpaka tarehe 15. Wengi wamepiga simu, wametuma ujumbe wa simu pia kutaka kujua zaidi juu ya kile ambacho kitakuja kufanyika tarehe 13 ya mwezi ujao. Susan Mzee nimemtafuta na ameweza kuchukua nafasi muda wake ili kuweza kufafanua baadhi ya maswali yenu na naweza mkapata majibu yake, lakini pia mnaweza kutuma ujumbe wa simu ili tuweze kufikisha kwake Susan Mzee. Susan Mzee, karibu sana.
Asante.
Wiki ya jana tulikuwa tukizungumzia juu ya hili kongamano la diaspora ambalo litafanyika siku ya ni tarehe 13 mpaka tarehe 15 mwezi ujao. Wajasiriamali SMEs, small and medium size enterprises SMEs, wameelewa wengi, lakini kuna maswali ambayo mimi kama mwongozaji wa kipindi sikuwa na majibu nayo. Ndio sababu ya kukusumbua kukutafuta ili tumia nafasi hii kuwaeleza watazamaji wa TBC1 wale ambao wako Tegeta na kwingineko ni kwa namna gani mkutano huu una faida kwao, lakini pia namna gani wanaweza wakashiriki kwenye mkutano unaokuja kufanyika mwezi ujao.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa wale ambao hawakuweza kuona kipindi cha kilichopita wiki iliyopita, mimi naitwa Susan Mzee, ni msaidizi na mshauri wa Mheshimiwa Waziri Mkuu kwenye masuala ya diaspora. Diaspora ni wale Watanzania waishio nje ya nchi. Regional Economic Blocs, ushirikiano wa kikanda pamoja na investment matters ambapo ni uwekezaji. Niliongelea wiki iliyopita kuhusiana na hili kongamano ambalo linafanyika tarehe 13 mpaka 15 pale hoteli ya Serena, na nilielezea pia kwamba hili kongamano ni la kila mtu. Kila mtu in a sense kwamba tumesema kwamba ni Diaspora Investment Conference pamoja na SMEs ambao ni wale wafanyabiashara wadogo wadogo na wakati, lakini kila mtu anaalikwa kwa wale ambao wanapenda kuja kuangalia fursa mbalimbali zilizopo ndani na nje ya nchi.
Nikuulize katika hilo, mtu yuko Marekani ana biashara yake anaifanya Tanzania, na akiwa Marekani anatuma fedha zake. Akishindwa kuja hiyo tarehe 13 anaweza kumtuma mwakilishi wake?
Kabisa. Tumepata wengi wa namna hiyo kwamba sio wote wana diaspora wanaweza wakaja. Kwa hiyo wengi unakuta wanatuma aidha viongozi wao ambao wanawakilisha katika jumuiya zao au wawakilishi wengine ambao sio viongozi lakini wametokea katika jumuiya hiyo, wanaweza wakaja kujumuika. Kwa hiyo wote mnakaribishwa, na kwa wale wajasiriamali ambao wana wasiwasi labda kama hichi kitu sio kinaweza kikanifaa au kisinifae, unakaribishwa kwa sababu pale hakuna, huwezi kuambia kwamba wewe labda kwa sababu ni mdogo sana au ni mkubwa sana hutakiwi. Pale kuna fursa mbalimbali kwa kila mtu ambaye anataka maendeleo na anataka kuangalia vitu vinavyoweza kumsaidia.
Ni mkutano wa siku tatu.
Ni mkutano wa siku mbili, ni 13 na 14, lakini 15 kuna program nyingine, ni mwendelezo wa mkutano.
Siku tatu. Ni shilingi ngapi kwa siku hizo mbili?
Kwa siku hizo mbili ni kwa mkutano ni 100,000, ambapo itakava kila kitu kwenye huo mkutano tarehe 13 na tarehe 14.
Mimi nikija asubuhi saa 1 napata chai.
Ukija asubuhi saa 1 unapata chai, utapata lunch. Ndio.
Pamoja na mada mbalimbali ambazo utaweza kufaidika kutokana na mkutano huu.
Na kwa siku zote mbili Kwa gharama hiyo hiyo.
Kwa siku zote mbili. Kwa gharama hiyo hiyo, gharama ndogo sana ambayo itachangia gharama za mkutano. Na vile vile baada ya mkutano tarehe 14
Anachotoa mhudhuria ni kuchangia gharama za kubwa zaidi za mkutano.
ni kuchangia, kwa kweli ni kuchangia gharama za mkutano. Na pia baada ya mkutano, kwa wale ambao wangependa kuburudika zaidi, jioni ya tarehe 14 kutakuwa kuna kitu kinaitwa gala dinner, ambayo ni dina, ni chakula cha usiku, chakula cha jioni pamoja na burudani zingine.
Chakula cha jioni.
Unajua mtu ukishamaliza mkutano unataka wazungu wanasema ku unwind, ku refresh, kukutana na wengine kwenye setting ambayo ni ya kawaida.
Susan, hiyo hiyo 100,000 na siku hiyo jioni na
Hapana, kwa jioni ndo nilikuwa nakuja huko. Kwa jioni pia ni 100,000. Ni gharama ndogo sana kwa mtu mmoja, 100,000, lakini pia utapata burudani mbalimbali na sio lazima kwa kila mtu, kwa mtu atakayependa itakuwa ni vizuri.
Kwa mtu mmoja. Kuna watu wameuliza ni ratiba, ni watu gani wanakuja kutoa hizo mada, na kama mwingine ameuliza yeye na kuku wake ana nafasi gani ya kuzungumza, au itakuwa ni mkutano ambao watu wanatoa hotuba tu mpaka mwisho? Anaweza kuelezea mradi wake huo wa kuku wa mayai ili apate mrejesho kwa watu wengine na pengine soko la kuku wake. Mwingine baba yake ni mjasiriamali, amemtuma mtoto wake kumwambia waulize, mimi natengeneza suti za Kitanzania, niko Dodoma, nikifika hapo naweza nikaingia nikaelezea suti zangu ninavyotengeneza, nitafute soko. Maswali kama hayo.
Ndio, kutakuwa kuna nafasi, wanasema kuna zingine inaitwa success stories, ambapo unakuta watu wanaweza wakaja wakashare mawazo yao, wakashare biashara zao kwenye mkutano. Lakini vile vile haiwezi kwa kila mtu, kwa sababu tutakuwa na watu wengi sana na mkutano wenyewe ni wa siku mbili, kwa hatuwezi kuwachukua watu wote waje kuongea kuhusiana na hayo masuala. Lakini kutakuwa kuna kitu kinaitwa breakout sessions, ambazo mchana watu watakuwa wanaenda kwenye magrupu mbalimbali, vikundi mbalimbali, ambapo watakuwa wanaongelea vitu mbalimbali vikiongelewa hivyo.
Vikundi watakuwa na ratiba ya
Kama mtu anaweza akasema kwamba hili grupu litakuwa linaongelea labda kuhusiana na miradi fulani. Kwa hiyo wewe kama una kuku wako unaweza kuona, ngoja niende kwenye kikundi hiki ambacho naweza nikapata taarifa zaidi, au naweza nikabadilishana mawazo nikaweza kupata mambo mengine mazuri kwenye watu ambao wanaweza wakanisaidia zaidi.
Watu. Mwingine ameuliza lugha, yeye anahudhuria huo mkutano, amesikia diaspora, anasema diaspora sije kawa wanaongea Kiingereza tu, mimi nitashindwa kuelewa.
Hapana, mimi mwenyewe ni mwana diaspora. Nimekaa miaka mingi tu, lakini mimi ninavyojuaga kwamba mtu hasahau asili yake. Na mkutano huu hata wa mwaka jana unaendeshwa Kiswahili. Kwa hiyo kutakuwa kuna wageni ambao wanakuja, lakini wale wageni watasaidiwa. Kutakuwa na wale wanaita ma translator ambao wanatafsiri lugha. Kwa hiyo kwa sababu tuko Tanzania na sisi ni Watanzania, tunajivunia lugha yetu. Kwa hiyo itakuwa ni kwa Kiswahili.
Taarifa nyingi kuhusiana na huu mkutano ambao Susan Mzee anauzungumzia unazipata kwenye mtandao huo wa tzdiaspora.com, si ndio?
.com au .org.
.org, yeah, zote mbili, www.tzdiaspora.com inaonekana hapo kwenye runinga yako. Ukiingia humo utakutana na taarifa nyingi juu ya huo mkutano ambao Susan Mzee anauzungumzia.
Ila kuna kitu kingine ningependa kusema kwamba kwenye zile mada zitakazoongelewa, kwa mfano kuna mada itakayoongelewa kuhusiana na ujuzi gani unaohitajika kwa wale wafanyabiashara kuweza kusafirisha bidhaa zao nje. Kuna mwakilishi kutoka kitengo cha ICT International Trade Center, kituo cha uwekezaji cha kimataifa, atakuwepo.
Mataifa, atakuwepo.
Kuna mtu ambaye anatokea mwakilishi kutoka State Department ya Marekani, atakuwepo.
Atakuwepo naye.
Kuna wajasiriamali mbalimbali wanaweza wakaja kuonyesha ujuzi wao na kuweza kuwafundisha wengine, pamoja na wawakilishi kutoka serikalini. Kwa hiyo hiyo mada ni nzuri sana ambayo itawasaidia wale ambao wanaweza kutaka kuja na kujua kwamba hivi mimi nasafirishaje bidhaa zangu nje ya nchi. Lakini pamoja na hayo kuna mada zingine za fursa mbalimbali za uwekezaji, jinsi gani ya kuajiriwa, kupata mikopo kwa wale ambao wanatoka kule wanataka kuangalia fursa mbalimbali za ajira.
Mikopo ya
Kuna sehemu ya wanawake wajasiriamali nao watakuja kuonyesha na kusema kwamba mafanikio yao. Kwa hiyo kuna kila kitu kwa kila na kupanua mtandao kabisa.
na kupanua mtandao pia utakutana na watu ambao wanahusiana. Mpenzi mtazamaji, bila shaka tumeyapata mengi na kuna namba za simu hapo. Ukitaka kujua namna ya kujisajili, tuma ujumbe wako au piga kwa namba hizo zinazoonekana kwenye runinga yako.
Na Susan Mzee ni mmoja wa watu ambao wanashiriki kwenye kuorganize, kuratibu hizo shughuli. Ni fursa kwa kweli kwa Mtanzania kwa gharama ndogo tu kuweza kukutana na watu mbalimbali, lakini pia kupata majibu ya yale ambayo unataka kuyajua katika shughuli unayoifanya kama ni mjasiriamali, lakini pia kama ni mwana diaspora uliyerudi hapa nyumbani. Kuna waliorudi hapa nyumbani wapo.
Ndio. Wapo wengi sana, na hao pia vile vile ni muhimu sana kwenye kongamano hili, kwa sababu unakuta mtu anaweza akaa amerudi, amefanya, ana biashara yake nzuri. Mimi unajua wana diaspora hapo wana hoteli kubwa tu, wengine wana miradi yao ya kuku, wengine wana miradi mbalimbali kwa kweli. Kwenye sekta nyingine kuna wa Polish ambao wamekuja wanataka kuwekeza hapa Tanzania, ni Watanzania lakini wanaishi Poland, wana kitu kinaitwa umeme wa Kawaka, wanasambaza umeme vijijini. Kwa hiyo kuna wa diaspora wengi ambao wana mafanikio na kuna wengine ambao bado wanaangalia fursa ambayo itawasaidia wakija kuangalia kwenye kuhudhuria hili kongamano watafaidika kwa wale ambao wanaweza wakaja kuja.
Mimi ni kushukuru tena kwa mara nyingine. Safari iliyopita ulifanya vizuri sana kuelezea kwamba una familia, una mume na watoto. Sikupata shida hata kidogo ya watu kunitumia ujumbe. Nakushukuru pia kwa hilo. Asante sana.
Nashukuru sana.
Shukrani.
Asante.
Mpenzi mtazamaji wa TBC1, tunaye hapa Kiangio Sekazi Wanyoka. Kiangio Sekazi Wanyoka ni mtu ambaye ana mambo mengi ya kutuambia kuhusiana na eneo la magereza na yote yenye kuhusiana na magereza. Ni mstaafu huyu, amefanya kazi kama assistant commissioner wa magereza hapa nyumbani, na mwaka 94 akaitwa katika nchi ya Namibia. Namibia kule wakati huo Sam Nujoma akiwa rais, alimuomba aende akatoe uzoefu kwa nchi ya Namibia ambayo ilikuwa na miaka 4 tu ya uhuru, walipata uhuru mwaka 90, kuona namna gani wanaweza wakaama kutoka kwenye mfumo wa makaburu wa magereza kuja kwenye mfumo ambao unaendana na mifumo ya magereza yenye staha na viwango vya kimataifa na hadhi za Kiafrika pia. Kwa hiyo akaitwa huko Namibia. Kiangio Sekazi Wanyoka, mimi kwangu ni mwalimu. Ni mwalimu kwa maana ya kwamba nimesoma kazi zake kwa miaka mingi tangu nikiwa shuleni. Ni mpenzi wa kuandika huyu, alikuwa mtumishi wa serikali, lakini amekuwa akichangia makala zake zenye kuelimisha hususan masuala ya kijamii na masuala hayo ya usalama na masuala ya magereza, akiwa katika gazeti la Daily News. Ni mmoja wa wasomaji wake. Kiangio Sekazi Wanyoka, karibu sana.
Asante, shukrani sana sana.
Watazamaji wa TBC1 wakikuona kwanza watakuwa wameshtuka. Studio kuna nyoka yuko, lakini jina lako wewe ni John William Nyoka. Kiangio Sekazi Wanyoka. Wangependa kujua kwa nini Kiangio, kwa nini Sekazi, kwa nini Wanyoka?
Kiangio Sekazi Wanyoka ni pen name, ni jina langu la kalamu. Nikaona limenizoea basi nikabidi nitumie, lakini ni jina la utoto. Utotoni kwangu nilikuwa naitwa Kiangio. Nimerithi jina la babu yangu. Sasa nikaona baada ya mambo kubadilika, basi wacha nilitumie nalo, nisiliache moja kwa moja.
Mimi ni mmoja wa wasomaji wako.
Ndio.
Na kuita mwalimu kwa maana nimejifunza mengi sana. Si kawaida kwa watumishi wa serikali katika kada yako wakati huo kuchangia mawazo yao kwenye vyombo vya habari, lakini ulikuwa ukifanya hivyo kwenye Daily News kwa muda gani?
Labda ungenoti kuna difference. Nimeanza kuchangia tangu mwaka 70, 1970. Lakini wakati ule nilikuwa kama afisa wa habari wa magereza. Kwa hiyo lugha yangu ilikuwa ni tofauti kidogo. Lakini baada ya kuretire,
Kustaafu.
baada ya kustaafu kama senior citizen, tunasema unakuwa na luxury of talking, unakuwa na uhuru wa kuzungumza. Kwa hiyo utaona katika makala zangu sasa hivi kidogo niko huru, sifungwi na chochote.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli. Nimeliona hilo kwenye makala zako hata hivi karibuni tu.
Ndio.
Ni sasa hicho sasa umekifafanua zaidi kwa sababu huko nje ya mfumo wa utumishi moja kwa moja ni mstaafu.
Ndio.
Na sasa hivi nafikiri tunaburudika zaidi kwa sababu unaongea vitu ambavyo vina shule kubwa sana.
Barabara, barabara.
Wapenzi watazamaji wa TBC1, hamu yao kubwa ni hii mada ambayo mimi nataka tuiweke mezani. Magereza, Wewe ni mzoefu, umefanya kazi kwenye taasisi ya magereza kwa miaka mingi, ukachukuliwa kwenda Namibia.
Barabara.
Sasa mtazamaji wa TBC1 anataka kujua uzoefu wako. Kwanza tunapozungumzia dhana ya mara nyingi tunasikia kuna msongamano wa wafungwa walio ndani ya magereza. Kwanza tuje kwenye dhana nzima ya mfungwa. Mfungwa anaanzia wapi? Anapoingia ndani ya gereza, kwa nini tunamwita mfungwa?
Ni mfungwa kwa sababu ananyimwa haki zake zile ambazo anazo anaweza kufanya nyumbani. Kule ile kitendo cha mahakama kumfunga anampunguzia baadhi ya haki zake, ndio maana unaitwa mfungwa. Umezoea kulala saa 3 usiku, lakini pale utakiwa ulale saa 10 au saa 12. Umezoea kwenda kuangalia ndugu zako, pale huruhusiwi. Kwa hiyo umefungwa, umenyang'anywa baadhi ya haki zako, sio zote, lakini baadhi nyang'anywa haki zako.
Wewe unafikiri ni sahihi kumwita mfungwa mfungwa?
Kwa dhana ya urekebishaji, kwa mfano Kiingereza tulikuwa tunasema prisoner, lakini dhana ya urekebishaji tangu imeanza kuingia wamebadilisha wenzetu, wanaita inmate, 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 inmate.
Sema intern, inmate. Yeah.
Lakini sisi bahati mbaya sana ni wazito sana kubadilisha haya mambo, kwa sababu sasa hivi magereza unayoona Tanzania hapa ni tofauti na kwingine. Nashukuru exposure yangu imenisaidia kusoma pia na kujua magereza yanatakiwa yaendesheje.
Mpenzi mtazamaji, Kiangio Sekazi Wanyoka. Kiangio Sekazi Wanyoka alikuwa, ungetamka mwenyewe, manake nikisema Assistant Commissioner of Prisons ni neno la Kiingereza hilo, lakini kwa Kiswahili haswa wewe ulikuwa nani kabla hujaondoka?
Hapa nilikuwa kamishina msaidizi mwandamizi, kamishina msaidizi mwandamizi wa magereza barabara.
Kamishna msaidizi mwandamizi wa magereza
Ha? Na kule nilikuwa naibu kamishina wa magereza
Namibia, ukawa deputy commissioner prison, naibu.
ya barabara. Na ilikuwa hivyo kwa sababu nilikuwa ni mgeni, foreigner, sababu walikuwa hawana kamishina.
Kwa nini walikuita Namibia?
Tanzania ni moja kati ya nchi ambazo zilishiriki sana katika ukombozi wa bara la Afrika. Na kamishina wa kwanza wa Tanzania wa magereza alikuwa anaitwa Rugimbana, OK Rugimbana. Huyu aliitisha mkutano wa wakuu wa magereza wa Afrika Mashariki mwaka 63. Ulikuwa ni mwanzo wa kuwa na mashirikiano. Sasa nakumbuka mwaka 63 watu kama wa Msumbiji, wa Namibia walikuweko hapa, viongozi wao kama freedom fighters. Kwa hiyo walipenda kuona magereza na kwenda kwendaje. Kwa hiyo haikushangaza sana waliopata uhuru wakataka msaada kutoka magereza Tanzania.
Kwa kifupi, sisi uzoefu wetu katika kuendesha shughuli za magereza wa hizi nchi zilizokuwa katika harakati za ukombozi zilitegemea sana uzoefu huo, na ndio maana ukaenda Namibia kujenga mfumo wa magereza.
Sawa.
Sasa tuje kwenye nyumbani hapa. Moja ya mambo ambayo hata bungeni yamekuwa yakijadiliwa, nimesikia mambo ya ajabu kwangu mimi kama raia. Magereza wanaishiwa chakula, kwa nini?
Magereza yanaishiwa chakula. Ni kwanza kuna dhana inasema kwamba magereza lazima wajitegemee wenyewe kwa sababu wana nguvu kazi kubwa sana wafungwa. Lakini ukumbuke katika wafungwa hawa ni wachache wanaofanya kazi. Zamani ilikuwa theluthi moja ya wafungwa ni mahabusu, lakini sasa imebadilika, theluthi mbili ya wafungwa ni mahabusu. Kwa hiyo theluthi mbili haifanyi kazi, inayofanya ni ile theluthi moja. Na katika theluthi moja hiyo hiyo mna wagonjwa, mna watu gani, mna watu gani. Kwa hiyo ni moja sababu kwamba wafanye kazi. Lakini kikubwa zaidi ambacho ni swala la kitaalamu sasa, kikubwa zaidi ni kwamba sasa hivi utaratibu wa uendeshaji wa magereza haujenda sambamba na maendeleo yanavyokwenda. Sasa hivi msongamano ulioko gerezani hauletwi na msongamano wa wafungwa ni wengi, inaletwa na taratibu ambazo ni za zamani za kuhifadhi wafungwa.
Tuna wafungwa wangapi Tanzania?
Wewe sasa hivi siwezi kutoa kichwani, lakini nadhani si chini ya 33,000. Si chini yao.
Huo ni wastani, mara nyingi inakuwa kati ya 30 na 33,000 nchi nzima.
Ya, inakuwa hapo nchi nzima.
Tunaweza kusema kwamba hatuna tatizo kubwa la uhalifu katika nchi. Milioni 48 raia, lakini una watu 33,000 tu kwenye magereza.
Ndio nilikuwa nakwenda kwenye ajenda muhimu kwamba utaratibu wetu si mzuri. Utaratibu wa kurani magereza sasa hivi, kuendesha magereza sasa hivi Kiulimwengu ni kuangalia dhana wanaita risk, jinsi gani risk huyu mtu ana tishio gani la kufanya uhalifu,
Kuendesha magereza. Matishio kwa yule mtu ambaye
Matishio au na viashirio gani vya uhalifu. Kwa hiyo ukishapata hao ndio unawagawanya, huyu ana tishio la juu, huyu ana tishio la katikati, huyu ana tishio la chini. Sasa tutaona wenye tishio la juu ni wachache sana, lakini utaratibu wetu sasa hapa hatuangalii hilo, unaangalia huyu mtu kafungwa miaka mingapi.
Ndio. Basi unauliza amefungwa miaka mingapi?
Yeah.
Kama ni
Kafungwa miaka mingapi, basi unampeleka magereza makubwa. Ndio unakuta kuna msongamano ambao sio lazima.
Kwa kuna magereza ya kilimo, ya ufugaji na mengineyo ambayo wanawekwa Konga.
Hawaendi hao sasa, wanapelekwa kwenye magereza makubwa, wanaogopa kwa sababu wana kifungo kirefu. Lakini utaratibu mzuri ni kwamba unachanganua hawa kutokana na tabia yao, sio vifungo. Unaweza kuwa na mtu ana kifungo kifupi, lakini baada ya kufanyia utafiti unakuta ni mtu wa ovyo, ukimpeleka nje ni tatizo. Kwa hiyo kwa mfano mimi hapa naweza nikagombana na mke wangu, kwa bahati mbaya nimemuua, Nikafungwa miaka 20.
Ndio.
Watanipeleka wapi? Gereza kubwa. Lakini mimi sina tishio hilo, ni bahati mbaya tumeua yule mtu.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nitakaa gerezani, magereza makubwa yale ndio najaza msongamano. Lazima wafungwa wanapokuja gerezani unawafanyia utafiti, study, kujua huyu ana tishio gani, ni high, I mean juu, katikati au chini. Sasa hawa unawapa kitu wanaita mbadala, kifungo mbadala, ama anakwenda ustawi wa jamii, ile community service, au kuna kitu wanaita periodical imprisonment, kifungo cha muda. Kwa mfano unazungumzia waheshimiwa wawili hao wamefungwa juzi. Wale kuwaweka gerezani kwa kweli ni tatizo tu.
Gharama kubwa sana.
Kwanza afya yao lazima wapate tiba nzuri, Na maisha yao, Halafu vifungo vyenyewe miaka 3. Hawa utaratibu ambao ungefaa ni kuwapa faini kwanza kubwa, warudishe ile pesa, halafu wanapa kifungo wanachokiita periodical. Yaani kila Ijumaa anaingia gerezani mwenyewe, anakuja, anakaa Ijumaa, Jumamosi, Jumapili anatoka, anaenda nyumbani kwa miaka 3 hiyo hiyo. Hiyo ni adhabu tosha kuliko kumweka gerezani ambapo unapata gharama ya bure, askari mwisho anachukua magendo kwa hawa, inakuwa ni tabu tupu.
Kifungo adhabu kubwa sana.
Labda nikupe mfano mmoja. Ghana. Ghana kulikuwa na waziri wa Home Affairs. Alikuwa mkali sana, hataki magazeti yaingizwe kwa wafungwa nini, alikuwa amekatwa kila kitu. Sasa wakati anarudi na mzee Nkrumah njiani huko, kasikia serikali imepinduliwa, wenzake akakimbia, yeye akaja nyumbani, kufika tu akamatwa, akatiwa ndani. Siku ya kwanza ya pili anaomba gazeti, mzee, si ulisema magazeti yasiingie hapa? Hakuna magazeti hapa. Kwa hiyo una swali lako nzuri tu, unafikiriaje wewe kama mkuu wa gereza unapoambiwa waziri anakuja, kwanza lazima uangalie usalama wake, una hakika kwamba atakuwa salama. Sasa anakuwa usalama vipi? Unamtenga. Na ile si kwamba kumpa luxury, ni kwa ajili ya usalama wake. Tunaita administrative cells, ili kwa sababu akifariki yule, akipigwa na wenzake, vile ni hazma kubwa sana.
Kumweka pembeni
Kwa hiyo lazima kuwe na utaratibu huo kwa ajili ya kuangalia usalama wao.
Kabisa. Yes.
Sio kwamba anapendelewa, ni kuhakikisha kwamba yuko salama.
Ndio. Ni kwa sababu kwenye jamii watu wanafikiri wao wanapendelea, lakini ni utaratibu tu uliowekwa ili.
Ni utaratibu. Huwezi ukamweka hivi vitu. Unajua na maadui wangapi? Wangapi wanampenda na wangapi hawampendi? Kwa hiyo si swala kwamba anapendelewa, ni swala kwamba anawekwa katika ulinzi ambao ni mzuri. Hata mfungwa mkorofi hawekwi hivi, anawekwa kwenye seli kama hiyo hiyo naye. Kwa hiyo ili upate kuwa na close supervision kwamba hakuna matatizo yatokee.
Kwa hiyo ingewezekana kimsingi kufanya mabadiliko na kuwaweka watu kwa gharama nafuu zaidi, lakini bado adhabu akawa nayo.
Nafuu anayo.
Unajua Jumamosi
Huwezi ukatatua tatizo la msongamano wa wafungwa kwa kutumia njia zile za zamani ambazo ndio zilizopo hapa. Kuongeza gereza, kujenga magereza mapya ni sawa sawa na kutia maji mwenye debe ambayo lina tundu. Ukiongeza magereza polisi watakamata watu tu. Kwa hiyo unatia maji mwenye debe huyu ambayo lina tundu, maji yanamwagika tu. Sasa kuna njia ambazo zinatakiwa zifanyike. Hiyo classification, mchanganuo wa wafungwa wa aina gani, na kuwe na study, mafunzo, ujifunze.
Mimi nimetembelea Sabasaba mara kadhaa tangu nikiwa kijana mdogo.
Yeah.
Moja ya mabanda ambayo wananishangaza sana, na wakati huo ulikuwa wewe uko kazini, banda la magereza products, yani vitu ambavyo vinazalishwa kutoka magereza kwa kweli ni vya viwango vya juu sana.
Ndio.
Kwa nini hatuthaminishi kazi ile? Ni wataalamu wazuri sana wale, wangeweza kuja kwenye uraiani wakafanya mambo mengi, sio lazima wavae mavazi ya magereza, lakini wakaja wakawa wanafanya kazi, lakini wako kifungoni.
Ya, huko ndiko inatakiwa twende huko, kwa sababu unajua bahati mbaya magereza yako kwenye ukuta, kwa hiyo kila kitu hakijulikani kujifungia ndani humo. Lakini sasa hivi jinsi tunavyotakiwa open, tunavyokuwa wazi, inatakiwa hivyo. Lazima kuna vitu wanaita parole.
Parole.
Kuna day parole, ambao mtu anakwenda kufanya kazi nje afu anarudi, lazima ifanyike hiyo. Alafu kuna ni njia ya kujaribu mtu kama huyu, kama kweli huyu amerep, unasema umrekebishe, utamrekebishaje?
Amebaka. Yeah.
Lazima umjaribu utoke nje. Kwa hiyo unampeleka kwenye day parole, ndio unampeleka kwenye shughuli kama hizo, tengeneza furniture hapo anarudi.
Yeah, yeah.
Haya ni mambo mapya ambayo lazima viongozi wetu wajaribu kuyaadopt. Lazima.
Mimi
Hatuwezi tukaendelea utaratibu huu ambao tulio sasa hivi ni wa zamani.
Mnazi Mmoja pale kuna duka ambayo mimi kila nikipita na tafakari hicho unachokisema. Huwa halina watu wengi wanakimbilia kuingia kwenye ile duka. Ni kwa sababu tu hatujabadilika. Duka lile lina bidhaa nzuri lakini inaitwa duka la magereza. Si we, duka la magereza.
Labda hilo jina ndio linakimbiza.
Nakimbiza pengine jina magereza, mwingine hataki hata ile balaa tu ya kuingia kwenye duka limeandikwa magereza.
Wenzetu Zanzibar walianza siku nyingi, ingawa kinadharia sita wanaita vyuo vya mafunzo Zanzibar tangu mwaka 70 na ngapi sijui.
Vyuo mafunzo, sawa sawa.
Lakini magereza ndio kwa Kiingereza pia wameacha prison, wanaita corrections.
Corrections, yeah.
Lakini bado nchi nyingine zinatumia magereza, magereza, magereza. Halipendezi hilo jina. Kwa sababu unapoanza dhana ya urekebishaji lazima utumie maneno ambayo ni rafiki kwenye kazi yenyewe. Ukiniambia prison, bado hali ni ile ile. Lakini ukisema mafunzo kidogo inaingia akilini.
Tuje kwenye tabia za walio ndani, raia ambao wamewekwa ndani ya magereza hayo, wafungwa naogopa kulispendi kutumia sana, wana makosa wameingia ndani ya magereza, hao raia.
Ndio.
Kuna maneno mengi yanazimuliwa juu ya simulizi za ndani ya magereza, na wewe ulikuwa assistant, msaidizi wa kamishna mwandamizi wa jeshi la magereza, kitengo cha usalama ndani ya magereza.
Tena kitengo cha usalama ndani ya magereza.
Hebu kwa dakika chache niambie kitu gani ambacho ni sahihi kinachozungumzwa na kitu gani ambacho si sahihi. Hali ikoje ndani ya magereza?
Kwa mfano
Ni mfano tu, wanadai kwamba watu wanapigana huko, wanavuta, yani hata vitendo vya uhalifu vinafanyika ndani ya magereza ambapo hakutakiwa kufanyike pengine.
kitu gani? Ya, tatizo kubwa ni swala la kimfumo. Ndio nazungumza saa nyingi sana kwamba kwa mfano mfungwa anapokuja gerezani sasa hivi anatakiwa kwanza achunguzwe, afanyiwe uchunguzi ili uweze kumweka katika kundi gani, kama kundi la viashiria vikali, vya katikati na mwisho. Ukishajua hiyo, unampeleka sehemu ambayo anakwenda kupata training. Sasa kule kule kuna kitu kinaitwa unit management ambacho ni close supervision, kinazuia mambo yote hayo unayosema. Kina wabunge wanapiga kelele kwamba wafungwa wanakula mara moja. Sasa ukiwa na kitu kama hicho unit management, ni kikundi cha wafungwa kama 100 na kama kimekuwa decentralized. Kuna askari wake, kwa hiyo wanaweza kuwapa shift hiyo, wanakula saa ngapi. Kwa hiyo ile close supervision iko karibu sana. Kwa mambo kama haya hayawezi kutokea, hata mabangi hayawezi kuingia.
Swala la magereza, tukiangalia katika nchi za wenzetu, moja ya changamoto kubwa Tanzania, Watanzania wanaokwenda nje, tunapozungumzia diaspora, wanakutwa na makosa yenye kuhusiana na madawa ya kulevya na mengineyo, shughuli ambazo si halali. Kuna ushirikiano wote kati ya magereza Tanzania na magereza ya nje kujua idadi yao na hali zao, na balozi zinafanya nini katika hali kama hizo?
Mimi mwenyewe nilipokuwa Namibia, kwa napambana na vijana wengi wa Tanzania wanakamatwa. Wengine wanafungwa. Kazi yangu ni kumfahamisha balozi kwamba kuna vijana hawa wamekamatwa. Lakini katika Afrika Mashariki na SADC kuna makubaliano ya kufanya uhamisho wa wafungwa. Nchi mbili lazima zikubaliane, zisaini mkataba huo. Zipo. Kwa mfano nakumbuka Tanzania imeweka mkataba huo na Mauritius. Nchi nyingine sina hakika. Lakini kuna utaratibu.
Wewe ulikuwa unajisikiaje ukiwa Namibia, kaimu Mkuu wa magereza Namibia yote, unaambiwa vijana wako wa Kitanzania wako hapa 20, 30 wamekutwa na matatizo haya Namibia.
Yeah. Hapo Namibia. Yeah, mimi mwenyewe kwanza nilikuwa mwakilishi wa balozi. Kwa hiyo nilikuwa na special interest kujua kuna Watanzania wangapi ndani. Na kuifahamisha serikali kupitia kwa balozi wangu. Sasa haipendezi sana, lakini vijana ndio hivyo watafutaji, na unakuta kabisa kweli amekamatwa na bangi, wako wengi, kamatwa na madawa ya kulevya. Walikuwepo wengi tu. Wengine wanajiita refugees kutoka Zanzibar wakati ule.
Wakimbizi kutoka Zanzibar wakati.
Yeah. Lakini unajua ni economic refugees, sio.
Leo hii unapofikiri nyuma utumishi wako kwenye jeshi la magereza, kaenda Namibia, kitu gani ukitafakari kwamba ungependa ungekifanya lakini hukukifanya?
Yeah. Ni kweli kabisa. Niliporudi baada ya kuona na nguvu na kwa nini nimefanya kazi nzuri kule. Magereza Namibia sasa hivi ni moja kati ya magereza utaratibu wake ni mzuri katika Afrika, ni one of the best. Sasa nikaona kwa nini nisifanye hapa? Kwa hiyo nilipokuja hapa nilijaribu kuwa mobilize, kuwakusanya makamishna wastaafu wote. Bahati nzuri tunao wengi. Nikamwambia jamani, kwa nini tusijaribu kuwasaidia wenzetu hawa? Mimi ninao utaalamu, haja yangu ni support tu. Kwa hiyo tukaanzisha NGO inajulikana Huduma kwa Wafungwa, ambayo ina huduma pamoja na taaluma kwa askari. Tulianzisha mwaka jana, bahati nzuri tukapata pesa, tukafanya project moja, mradi mmoja wa kufanya tafiti kwa nini kuna msongamano ndani ya magereza. Kitu kinaeleweka, lakini tulitaka tuzame ndani kitaaluma. Ndio tukagundua haya kwamba tatizo la msongamano ni tatizo ambalo halina ukweli sawa sawa. Ni tatizo la mgawanyo wa wafungwa, kutokufuata utaratibu ambao sasa hivi ndio unatakiwa uwepo, unaitwa case management. Hiyo ndio dawa ya kupunguza msongamano wa wafungwa. Huwezi kuondoa msongamano wa wafungwa moja kwa moja as long as watu wanakuja gerezani, lakini unaweza kumanage, unaweza kudhibiti.
Kiangio wa nyoka. Kiangio wa nyoka. Yeah, gerezani kila siku. Kiangio wa nyoka, fungwa mashuhuri kabisa duniani hapa bila shaka ni Nelson Mandela.
Barabara.
Umewahi kukutana naye?
Ndio, niliwahi mpaka kwenda kwenye seli yake kule.
Uliwahi kwenda alikofunga? Na umewahi kukutana naye pia?
Alikuwa ameshatoka, lakini alishatoka.
Ndio, akiwa ametoka.
Nilikwenda mpaka kwenye seli yake kule nani Robben Island, niliona. Yeah. Sikuwahi kuzungumza naye kama ninavyozungumza naye wewe hivi. Kwa kweli kitu kimoja kizuri sana, nilipata msaada mkubwa sana kwa serikali ya Namibia sana kuweza kujenga jeshi lile upya.
Serikali ya Namibia ilikusaidia sana.
Kwa hiyo haya mambo ninayozungumza sasa hivi ambayo ni ya kisasa, wao ndio walikuwa wanayataka. Na nilipata tabu kidogo sababu nimetoka huku naambiwa nikawe mtaalamu pale. Utaalamu ambao nipeleke ndio huu hapa. Lakini kafanya networking nzuri tu kupata maeneo ambayo ningeweza kujifunza zaidi, na ilikuwa hayana prohibition.
Umeweza kutengeneza njia kwa wataalamu wengine wa Kitanzania kwenye eneo hilo la magereza?
Wako sasa hivi wako maafisa wawili.
Maafisa wawili wa magereza kutoka Tanzania.
Alafu na mimi mwenyewe ili kusaidia nimetunga kitabu kinaitwa Critical Path from Incarceration to Corrections, ambacho ndio kinaeleza utaratibu wote huu. Unajua katika library zetu hata university hakuna kitu kama hicho.
Iko.
Hii kwanza ilikuwa kwa ajili ya wa kimataifa, sio kwa Tanzania peke yake. Ni tatizo ambalo tunalo Afrika nzima. Corrections au magereza ni kitu ambacho kimesahauliwa sana. Hata kitaaluma hakuna. Hakuna. Sasa nikaona hii ingesaidia kuweza kuweka katika library zetu na hata vyuo vikuu wanaweza kutumia. Inaeleza mambo yote haya, mabadiliko ya magereza kiulimwengu tunakokwenda sasa hivi. Tulikotoka ni traditional ways. Hata hawa waliotuachia magereza haya Uingereza hawaendeshi kama tunavyoendesha sasa hivi. Wametuachia utaratibu na sisi tumeridhika na huo huo. Hatubadiliki. Sana sana tunaongeza maeneo ya kulima na nini.
Kushukuru sana Kiangio Sekazi Wanyoka. Nini maana ya Wanyoka? Wengine wameshtuka watazamaji wa TBC1.
Kwanza Kiangio ni jina la kawaida tu. Sekazi mzee wa kazi. Sekazi maana yake mzee wa kazi.
Ndio.
Wanyoka si nyoka, basi mtoto wa nyoka.
Shukuru sana. Shukran. Asante sana.
Shukrani sana, asante sana.
Asante.
Mpenzi mtazamaji wa TBC1, kama nilivyosema, tunaye hapa Jessica Chemponda. Karibu sana Jessica.
Asante sana Bwana Maggid, nashukuru sana na pia kwa niaba ya DICOTA, Baraza la Watanzania Marekani, nani mwenyekiti wetu Frederick Njema pamoja na President wa DICOTA Dr. Ndaga Mwakabuta wanakutumieni salamu.
Nashukuru sana Jessica. DICOTA, mtazamaji wa TBC1 anayetutazama hapa anamsikia Jessica Chemponda anawakilisha salamu kutoka DICOTA. Wengine anaweza kafikiri dawa ya tumbo au chochote kile. Hizi ni kitu gani DICOTA?
DICOTA ni kikundi cha Watanzania walioko Marekani iliyoundwa kusudi tuweze kujadili mambo ya watu tunavyoishi Marekani na tunavyoweza kuwasaidia wenzetu hapa na kujisaidia tukiwa Tanzania. Ndio sababu kubwa ya kuundwa nani DICOTA.
Tuna Watanzania wangapi Marekani?
Pengine hata tunafika 170,000 mpaka 200,000
Katika Marekani yote.
katika Marekani yote.
Ulikwenda Marekani mwaka gani Jessica?
Mimi nilienda Marekani mwaka 91, nilienda kusoma chuo kikuu.
Na nyumbani hapa unatoka wapi Jessica?
Hapa ninatokea Dar es Salaam, ila babangu anatokea Ilela Manda.
Mtazamaji wa TBC1, Jessica Chemponda si jina geni kwa maana ya jina la pili. Tulikuwa na marehemu Dr. Alec Chemponda, ni mwanazuoni huyu mahiri aliyepata kufanya kazi nyingi sana ikiwemo masuala ya media, pia utangazaji. Ni mmoja wa watangazaji wa mwanzo kabisa kwenye idhaa ya Kiswahili ya redio ya Marekani, anafahamika hivyo. Lakini Dr. Alec Chemponda aliyetutoka, aliondoka hapa duniani mwezi Machi 30, 2015.
March 30.
Alipata pia kuwa mmoja wa Watanzania waasisi wa siasa za mageuzi, na alianzisha chama chake cha siasa wakati huo miaka 80, TPP nakumbuka nimesoma. Lakini hapa tunaye Jessica Chemponda. Turudi kwako Jessica.
Asante.
DICOTA, kwa nini DICOTA?
Kwa nini isiwe DICOTA? Lazima yani tuungane, tuweze kusaidiana. Watanzania japo tunaishi nje, lakini bado tuna ile uasili wa Kitanzania na bado nchi yetu tunaipenda. Kwa hiyo tunataka kuona tunaweza kufanya nini ili tujiendeleze tulipo, kusudi na sisi tuweze tukawasaidia ndugu zetu nao waendelee. Kama ni kuwasaidia kutuma hela kwa ajili waweze kusoma shule, waweze kupata nani, kuanzisha biashara, au wewe mwenyewe unajua utarudi nyumbani katika miaka kadhaa, unataka kujijengea nyumba yako, unataka kuweka nani kitu cha kufanya biashara, basi DICOTA imejengwa kusudi tuweze kupata taarifa mbalimbali ili tuweze kuifanya vizuri. Kwa hiyo tunapata, kwa mfano tunafanya convention karibia kila mwaka, wanakuja viongozi kutoka serikalini na wafanyabiashara wanakuja kutuelimisha vitu vilivyopo hapa Tanzania.
Kwa hiyo Jessica, kila mwaka mnafanya kongamano ile kusanyiko, mkutano ambao unawaleta sio tu Watanzania waishio Marekani, lakini pia watu kutoka Tanzania, kutoka taasisi mbalimbali.
Ndio.
Mnafanya nini kwenye mkutano kama huo?
Katika huo mkutano unapata mnawasiliana kuhusu pengine ni nani immigration. Pia kuna hizi insurance, tuna NSSF wanakuja wanatuelimisha tunaweza tukafanya nini, na katika kujadiliana tukaweza kushirikiana nao kutengeneza nani product ambayo inaitwa Westadi. Katika kila mkoa kuna jumuiya Watanzania wanashirikiana, kama kuna kilio, kama kuna harusi, kama kuna mtu anahitaji mahitaji yoyote, unaweza kupata kutokana na hizo jumuiya. Kitu ambacho kinatokeaga katika kilio, hata katika kilio, ni kwamba lazima pengine mchange hela kwa sababu inatokea ghafla, hautegemei. Kwa hiyo unatafuta, unachanga, ndo unapata zile hela za kupeleka maiti ile nyumbani au kumzika pale pale alipo. Sasa hiyo bima ya Westadi ukiinunua huko ukiwa unakaa huko nje, inakusaidia kwamba inakupa hela kadhaa, kama ukifia huko watakusaidia kurudisha maiti nyumbani na kuzika. Unalipa kwa mwaka $300. Sasa wewe mwenyewe ndo ukifa, sio kwamba ndugu yako akifa, lakini wewe mwenyewe ambao umejilipia ukifa, Basi utapata vyeti vile vya kufa na nini, na kuna vyeti vingine ambavyo pengine utahitaji, na Embassy ya Tanzania Marekani imetusaidia sana pia kutuelimisha vyeti gani ambavyo utahitaji kusafirisha maiti nyumbani. Ukishapata hivyo vyeti na Westadi watakupa hela yako kwa sababu umeshalipa nani zile ada, alafu
Ndugu yako aliyebaki atapata hizo ili kuweza kumrudisha mwili wa marehemu nyumbani.
atapata hela nyumbani.
Sasa tuje
Lakini pia akipenda kuzikwa hapo hapo alipo, hizo hela
kwa gharama ya hiyo bima, kwa gharama ya hiyo bima ya
Kwa hiyo katika DICOTA sisi tulifurahi kwamba tuliweza kushirikiana na NSSF kuwasaidia, na actually 2011 katika nani mwaka
2011.
2011 Rais alikuja Marekani officially akai launch your product. Ndio.
Wewe una maoni gani juu ya huo mpango?
Naona ni mzuri wana Watanzania walioko nje waiangalie kwa sababu inasaidia, si ndo sababu ya bima.
Jessica, tuje sasa kwenye haya ya kuhusiana na mchango wa diaspora wa Tanzania hawa walio nje ya mipaka yetu, wako milioni 2 takriban, ni wengi sana. Wakenya pia wako milioni 2 hivi wanakaribia, na Waganda wanakaribia milioni 2 hizo hizo. Afrika Mashariki wako watu wa Burundi na kwengineko. Mtazamaji wa TBC1, swali moja ambalo anajiuliza ni kuna faida gani? Kuna faida gani ya kuwa na Watanzania nje ya nchi? Wanatuletea nini? Kitu gani ambacho tunaweza tukafaidika na wao kuwa huko?
Kwa hiyo wana diaspora kitu ambacho wanasaidia ni kwamba japo unaweza ukapata elimu hapa nyumbani pia, lakini pia ukienda nje utapata elimu, utapata skills, utapata kazi ambazo, yani utapata capabilities ambazo unaweza ukazitumia kuja kusaidia tena watu nyumbani. Na pia utapata fedha, utapata mshahara wako, na katika hiyo mshahara utaona kwamba nimewaacha ndugu zangu nyumbani niwasaidie. Kuna masaidizi katika maeneo mengi. Pengine kama nilivyosema mwanzoni, elimu. Kuna ndugu yako anataka kusoma shule, amepasa, ameenda sekondari, lakini hela hazipatikani. Kama nani walivyosema, nani walivyokuja kwenye nani mkutano wetu 2011, ukituma $400 hapa Tanzania itamsomesha mtu mmoja kwa mwaka mmoja sekondari. Kwa hiyo wanaweza kutuma hela. Mtu akiumwa pengine kuna zile costs za, kuna zile nani costs za kumpeleka hospitalini na nini. Unatuma hela kadhaa inakwenda.
Nikiangalia takwimu hizi katika hizi nchi za Afrika Mashariki, sisi mnachorejesha nyinyi kina Jessica na wengine wote milioni 2 hao nyumbani ni takriban dola 59,000, dola hizo milioni 59,000 na karibia 60, dola milioni 60 kwa mwaka. Lakini ukiangalia nchi ya Uganda wanakaribia dola 700 milioni kwa mwaka. Tuje kwa Wakenya, jirani zetu hawa Wakenya, bilioni 1 na takriban 200,000 kwa mwaka, dola bilioni 1 na 200,000. Sisi tunapunja ile ya 50,000. Watanzania mliokuwa ghaibuni ni wachoyo?
Tutakuwaje wachoyo? Nyumbani ni nyumbani, na tunakupenda na tunataka sana kurejesha hela na tunarejesha kwa nguvu sana. Ila kama unavyojua, kama kwa sasa hivi Tanzania, japo katika katiba, na tunashukuru sana kwamba tulipata nafasi ya kumtuma mtu aje, kumtuma delegate aje hapa kutuwakilisha. Tuliombwa tukaleta majina, wakamchagua mtu mmoja, na tunashukuru kwamba alipata hiyo nafasi ya kuja kujadili, na katika katiba sasa ina recognize,
Natambua.
inaitambua sasa diaspora. Lakini wenzetu wa Kenya na Waganda wameenda mbele kidogo zaidi na wanawapa wana diaspora wao haki karibia sawa na wananchi. Pengine hawawezi kupiga kura, lakini hawahitaji visa kuja nyumbani kama wamechukua uraia nchi nyingine. Kama kwenye ardhi wanaweza wakapata ardhi kama mwananchi, wanaweza kajenga kama mwananchi, sio wanajenga kama mgeni. Kwa hiyo sheria zao ziko wazi, zinarahisisha Waweze wananchi wao kutuma hela. Kwa hiyo sio tu natuma ndugu zangu, lakini mimi natuma, najua naweza nikaja nikafanya biashara yangu, niko kama mwenyeji, nitapata zile haki kama mwenyeji, kwa hiyo itakuwa ni vizuri. Kwa nini nisitume hela nyumbani? Na pengine mimi mwenyewe nitapenda kuishi nilipopo na nije nyumbani, au nitapenda kurudi nyumbani kabisa.
Tatizo ambalo analizungumza juu ya taratibu zetu, kumekuwa na sheria ambazo zinamfanya Mtanzania aliye nje kuona ugumu kidogo wa kuwekeza nyumbani. Tanzania ikibadilisha hilo, unafikiri jambo hilo linaweza likawafanya mlio nje kwa haraka kuweza kuwa na mitazamo tofauti au itachukua muda mrefu?
Nadhani mitazamo itabadilika na imeshaanza kubadilika, kwa sababu yani tunashukuru sana kwamba serikali tayari imesha kubadilisha katiba. Ni kitu kigumu, lakini hata ile hatua ya kusema kwamba mtume nani delegate aje hapa awasimamie na mambo yao, kwa kweli unaona kwamba nchi tayari imeanza kutambua kwamba kuna umaana fulani ya diaspora na wameshaanza kuweka vitu kurahisisha, lakini itachukua muda, lakini ndo pole pole, kila kitu unachukua hatua moja, hatua mbili, tutafika.
Kwa sababu itachukua muda. Nini changamoto nyingine ya uwekezaji katika nchi yetu?
Naona si wanasema kwamba wataanza kutengeneza hizi diaspora bonds. Wakizitengeneza hizi diaspora bonds ni investment vehicles ambazo unaweza ukatumia badala ya kuweka tu hela zako kwenye akaunti, unanunua ni kama deni la serikali. Marekani pia wanafanya sana, unanunua deni ya serikali alafu baada ya miaka kadhaa unalipwa hiyo, unarudishiwa hela yako, pia unapata na interest. Wakishaziweka hizo ni instrument ambayo ni safe. Kwa hiyo utakuta watu wataanza kuzinunua na kuwekeza hela zao katika Tanzania kwa njia hiyo. So hizo vitu vinakuja huko mbele,
Vinakuja huko mbele na vinaleta tofauti ya kiuchumi.
zitaleta tofauti sana nadhani, na hiyo siwezi kuthibitisha, lakini nadhani Kenya na Uganda pia wanafanya.
Wanafanya.
Kwa hiyo hela zile wanazopata pia zinakuja kwa sababu ya hizo investment bonds, hizo diaspora bonds.
Kwa ukiwa na Watanzania wanafanya kazi nje ya nchi na mnaweka mazingira mazuri ya wao kurudisha fedha na kuwekeza, ni jambo jema, sababu Wahindi wengi wako nje, Wachina wengi wanafanya kazi nje ya nchi.
Ni jambo zuri. Na wao pia nani, sheria zao zinawaruhusu warejeshe nyumbani hela na wafanye nyumbani vitu kama wenyeji kwa urahisi. Alafu ukiangalia 2008, 2009, wakati ile financial crisis ilitokea duniani, hela zikawa zimeanza kukauka kote.
Ulikuwa mtikisiko wa kiuchumi ule.
Ehe, unaona kwamba maserikali wale ambao wanatuma na wanakupa nani loans au mikopo au nani zile organizations ambazo wanatoa nani grants kwenye nchi walikuwa hawana hela ya kutosha ya kufanya hivyo.
Mikopo.
Kwa hiyo kitu ambacho haikukauka ni diaspora remittances.
Ilikuwa.
Hata Tanzania diaspora remittances 2008, 2009, 2010 zilikuwa sambamba. Zingine pengine hela zilishuka, lakini remittances zilikuwa sawa sawa.
Wahisani wanaweza wakazuia fedha zao, lakini diaspora siku zote
Siku zote za diaspora, kwa sababu wewe unajua kwamba hata wewe kama una uchungu huko, lakini unajua ndugu yako huko ana uchungu, utaacha kumsaidia ndugu yako?
Sahihi kabisa. Jessica, unafanya nini Marekani?
Mimi nafanya kazi kwenye mambo ya financial services industry. Kwa nafanya kazi kwenye benki upande wa mashirika, kusaidia mashirika kufanya banking zao.
Mzazi pia Stanley, umeniambia mtoto wako. Mimi mzazi na wewe mzazi, ukaniambia na mtoto anaitwa Stanley, miaka 2.
Ndio.
Namna gani kumlea mtoto Marekani na hapa ukilinganisha?
Ningependa kwa Tanzania nimlee, ingekuwa rahisi zaidi, kwa sababu una ndugu zako pengine wanaweza kukusaidia, au pengine unaweza ukampata mtu msaidizi anakuja nyumbani pale anakusaidia.
Kweli?
Lakini Marekani hiyo, kama ningetaka kupata maisha kama hayo, ni hela nyingi mno, mimi hela kama hiyo sina. Kwa hiyo inabidi umpeleke nani wanaita hizi daycare, unamwacha pale, lakini pia ni hela nyingi kulipa pale, kwa hiyo ni almost sawasawa na kulipa nyumba yako.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo ni gharama kubwa kuwa na watoto.
Gharama kubwa. Umeshamleta Stanley nyumbani kukimbizana na watoto huku vijijini, wamefika?
Ameshakuja, alikwenda kwenye kisiwa cha babu yake, amefika mpaka nani Lalamanda nani kwa baba
Oh. Lalamanda ziwani huko.
ziwani pale.
Ulimtumbukiza ziwani kidogo akaogelea?
Ningependa kumtumbukiza lakini hatukuwa na muda, itabidi nimrudishe aende kutumbukia, aogelee kama babu yake alivyokuwa anaogelea.
Okay. Mkaribishe, mwambie kuna wajomba zake pia huko kina Majid.
Watakuja kucheza na wanao pia.
Nashukuru sana. Sasa Dr. Alec Chemponda, dakika moja tu. Ni nani mnamzungumzia?
Mzazi wako, lakini wewe ukimzungumzia marehemu mwanazuoni huyu mahiri kabisa, msomi ambaye amechangia mambo mengi katika nchi hii, Alec Chemponda, dokta huyu ni nani? Hebu mzungumze tu kwa dakika moja.
Nitasema kwamba ni baba yangu mzazi, lakini pia ni mwanadiaspora aliyekaa nje miaka 30, na kama mfano nilivyokuwa nasema ni alitamani sana kurudi nyumbani. Alikaa nje sana, lakini alijua kwamba mimi nyumbani nitarudi. Karudi nyumbani, kaleta familia yake, na hata alipotaka kuzikwa japo alikaa Dar es Salaam sana, alisisitiza sana kwamba yeye lazima arudi Manda kwa sababu Manda ni kwake. Na Manda hapo ni pazuri sana, ndio tuko pale ziwani tunaangaliana na Lake Nyasa. Na baba, kitu ambacho wakati alifanya nani udaktari wake, alifanya usomi kuhusu nani ishu ya mipaka ya Tanzania na Malawi.
Una mtazamo gani juu ya kazi aliyoifanya juu ya andiko lake la mgogoro?
Andiko lake? Yaani naona ameacha, I think sijui nitumie jibu kama ameacha kama ramani kuelekeza kwamba mpaka roadmap.
Roadmap, ramani ya kutuelekeza.
Ameacha roadmap ambayo ukifuatilia utajua haswa Tanzania inaanza na kuisha wapi na Malawi inaanza na kuisha wapi. Kusema kweli, watu wa mipakani sio tu Lake Nyasa, hata ukienda huko Lake Victoria, tukiingia huko kwenye Serengeti, nani Masai Mara, wote wamekuja wazungu wametuwekea hizi boundaries, kwao wametenganisha ndugu. Utakuta kwamba wote katika border people, sijui ni waite watu wa mipakani, wote tutakuwa tuna ndugu nchi mbili.
Ni ndugu.
Kwa nadhani wote tutakuwa tuna, yani tuna, ni Waafrika, tutaona tu ni ndugu. Lakini pia inabidi tuelewe kwamba japo sisi ni ndugu, lakini kwa historia yetu sasa sisi ni wananchi wa Tanzania.
Nikushukuru sana Jessica kwa kuchukua muda wako kuja kuzungumza na Watanzania, kwa maana ya Tanzania wamekuwa wamejifunza mengi kupitia TBC1 kutoka kwako, na kija safari ijayo na Stanley, karibu sana.
Nitakuja naye, asante sana. Yani tunashukuru hapa DICOTA pia nani mwenyekiti wetu Frederick Njema pamoja na nani rais wetu Dr.
Shukran.
Ndaga Mwakabuta, wote tunashukuru sana tumepata hiyo nafasi, na ingewezekana tutakuwepo hapo August 13th, 13 mpaka 15 kwenye mkutano wenu pia, kwa sababu tunataka kushiriki vizuri pia.
Mkutano. Nakushukuru sana. Salamu nyingi sana DICOTA na Wamarekani, Watanzania walio Marekani.
Wa Tanzania walioko Marekani.
Walio Marekani. Wasalimie sana. Shukran.
Asante sana.
Asante. Hadi hapo ndio tunahitimisha kipindi chetu hiki cha leo cha Nyumbani na Diaspora. Tumefahamu mengi kuhusiana na masuala ya magereza, lakini pia wenzetu waishio Marekani huko wametuambia yale wanayoyafanya katika nchi hiyo ya Marekani kwa mchango kwa nchi yetu ya Tanzania. Lakini pia tumemsikia Susan Mzee akifafanua juu ya mkutano wa diaspora na SMEs, wajasiriamali hao, utakaofanyika hapa nyumbani tarehe 13 mpaka tarehe 14 ya mwezi ujao. Hadi kufikia hapo ndio tunahitimisha kipindi chetu hiki cha leo cha Nyumbani na Diaspora. Tumekuwa na mengi tumeyasikia kuhusiana na magereza, lakini pia wenzetu walio nje ya nchi. Tumemsikia pia Susan Mzee akielezea juu ya mkutano ujao wa diaspora na SMEs, wajasiriamali hawa. Ni shukrani za pekee kwa wenzangu tulioshirika nao katika kukileta kipindi hiki, na unaweza kukiangalia kipindi hiki cha Nyumbani na Diaspora kupitia mitandao ya kijamii, YouTube na mingineyo. Nakutakia jioni njema. Ni mimi Maggid Mjengwa. Hilo.